Kwa sasa tuna mradi wa Sauti ya Mwanamke. Sauti ya Mwanamke ni mradi ambao unajengea watu mbalimbali, hasa elimu, hasa vikundi vya kamati za MTAKUWWA. Kamati za MTAKUWWA zinaundwa na watu mbalimbali na wataalamu mbalimbali katika vijiji na kata. Mfano, waratibu wa elimu, watendaji wa vijiji, wenye viti wa vijiji, wahudumu wa afya, wanafunzi na wengine ambao wanajumuisha hii kamati ya MTAKUWWA. Kwa sasa tumejipanga kuitolea elimu kamati hii ili iweze kupambana na vitendo vya ukiukwaji wa haki katika vijiji na katika kata. Na shirika la Geitasamo Paralegal Organization kwa kushirikiana na shirika la LCF na ufadhili wa Enabel na Umoja wa Ulaya, tunashukuru kwamba tumepata mradi huu ambao sasa umeenda kutujengea heshima kwa ajili ya kupambana na vitendo hivi vya ukiukwaji na kuwafikia hizi kamati zitapambana zaidi na vitendo hivi vya ukiukwaji wa haki katika vijiji na katika kata. Na tumepata manufaa sana, maana tumewafikia walengwa ambao sasa watatusaidia kutoa elimu katika vijiji na katika kata na wilaya Serengeti.
Masuala ya ukatili wa kijinsia katika wilaya yetu ya Serengeti na mkoa mzima wa Mara ni swala ambalo limekuwa likiongelewa kwa muda mrefu, lakini lengo la kuwepo leo hapa ni kutoa elimu kwa kamati hizi ambazo zitaenda kuwa wajumbe na mabalozi katika jamii zao kwa ajili ya kuzuia na kupinga masuala mazima ya ukatili wa kijinsia ikiwemo ukeketaji, vipigo majumbani, ndoa za utotoni na masuala yote yanayohusiana na ukatili wa kijinsia. Sisi kama serikali tuko hapa na hii jamii nzima, naamini ikipata elimu hii tutaenda kuenda kupambana na swala zima la ukatili wa kijinsia. Kwa kiasi kikubwa tangu matukio yameanza kutokea ya ukatili wa kijinsia, tukiangalia rekodi za nyuma na tunakoelekea, elimu imezidi kutolewa kupitia Ofisi ya Maendeleo ya Jamii tukishirikiana na ustawi wa jamii, pia dawati la jinsia la polisi. Matukio yamezidi kupungua kwa sababu watu sasa wamepata uelewa, wamezidi kuripoti matukio yote ambayo yanatokea katika jamii, katika familia, na tumepata ushirikiano mkubwa pia kwa watu ambao aidha watoto wanaotoroka wanaokimbia kwa ajili ya kupata usaidizi. Tumekuwa tukiwahifadhi kwenye nyumba salama. Tuna nyumba salama mbili kwa wilaya ya Serengeti, tuna Hope for Girls, lakini pia tuna kituo cha nyumba salama katika kanisa la Anglikana. Tumekuwa tukipata ushirikiano wao na matukio yamezidi kupungua kwa sababu jamii imepata uelewa na inatoa maripoti kila siku, watu wametoa ripoti na tunazidi kufuatilia matukio mbalimbali sehemu ndani ya wilaya ya Serengeti.
Toka uhamasishaji huu umekuwepo, hata hali naona ni nzuri kiasi, japo haijaisha kabisa. Kwanza ninashukuru sana kwa shirika hili la Geitasamo za haki za sheria za kibinadamu, limetusaidia sana, maana limeibua mambo mengi. Unakuta mtu mwanamke anapigwa na ghafla wanapata taarifa, tunafuatilia kwa karibu. Kwa kweli tunashukuru sana kwa shirika hili kuwa karibu nasi. Kwa kweli tunapunda linapotokea tukio, kwanza linaripotiwa polisi na kwenye vyombo husika vya haki za kibinadamu, na pia tumekuwa tukisuluhisha migogoro mingi. Tunasema asante na waendelee kutuhamasisha, maana kulikuwepo na kitu kama ukoloni, yani unyanyasaji mkubwa sana. Lakini sasa shirika hili limekuwa karibu sana tena viongozi hawa waliopo hapa, na tunashukuru kwamba shirika hili limedili moja kwa moja kwenye jamii husika, yani jamii chini huku. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Unakuta mama amekuja pale amepigwa, amepata majeraha, ameumia. Kwa hiyo tunapata kuwashauri waache, kwa sababu sio kitendo ambacho ni kizuri, ni kibaya kwa jamii, lakini pia kinamwathiri yule mama hata katika malezi ya watoto wake. Maana yake kama amefanyiwa hicho kitendo cha kukatiliwa, anapata hata msongo wa mawazo, unakuta hata watoto pale nyumbani hawasaidii, hawahudumii. Kwa hiyo tunawapa ushauri ambaye anakuwa amefanya hicho kitendo aache, kwa sababu sio kitendo ambacho ni kizuri.
Kwa hiyo shirika hili linaweza likaokoa watu wengi sana.
Kwa kupitia elimu tuliyoipata. Kwa hiyo mimi niwashukuru na ninawashukuru na waendelee kuwepo ili kusudi ukatili huu uweze kutokomea. Watu wa Rung'abure wanatakiwa wabadilike, kwa sababu ukatili wa kijinsia huu unasababisha mambo mengi kama nilivyoyataja. Kwa hiyo kwa kupitia hii elimu na sisi pia tutaenda kuwaelimisha ili waweze kubadilika, ili tuweze kufuta kabisa ukatili wa kijinsia katika kata yetu ya Rung'abure.